24 ndani ya siku 7 za wiki, Vos FM inazidi kukaribisha ushindi popote ulipo.
Swala la takataka ndani ya mji wetu wa Sumbawanga na pembeni zote mote mwa mji wa Sumbawanga imekuwa ni tishio na kero kubwa inayosumbua. Amekuja DC hapa kuweka kikao na mkuu wa mkoa Makongoro Nyerere. Tuliliongelea swala hili hapa. Tulipoliongelea swala hili hapa, baadaye tulipotoka mkuu wa mkoa Makongoro Nyerere alipeleka nani gari kule makaburini kwenda kuzoa zile takataka, akapeleka mtu Omiche kwenda kuzoa takataka, akapeleka gari kwenda akapeleka greda kwenda kutoa zile takataka zenye zilikuwa kule karibu na uwanja wa ndege wanaojenga wa China. Zote takataka kule zilitolewa kwa harambee aliyoifanya Makongoro Nyerere. Lakini leo mbunge wa jimbo la Sumbawanga Aeshi, kile ni kilio. Wanamwaga takataka kama hazikutolewa. Kwa hiyo tulikuwa tunaiangukia serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tunaomba, tunakuomba yale maguba yarudishwe kama ilivyokuwa wakati wa Magufuli. Yarudi ili tutoe kero, kwa sababu imeshakuwa linazua magomvi. Leo kero hii ya takataka imezua mambo makubwa na magomvi mpaka kwenye nyumba za watu Mazwi, watu wanatupa takataka. Kuna
Mazwi inakusanya taka zote za jimbo lako, kwa sababu wanaotoka kule wanakuja kufanya biashara huku, na wote wanaleta yale mabaki ya biashara zao yanakuja Mazwi.
Rais hapo, mimi ndiye niliomba fedha ya kununua magari ya taka. Mimi Mheshimiwa Rais makamu akatupa shilingi milioni 200. Milioni 200. Mstahiki meya wakati wa kuwa alikuwa naibu meya. Nilipozungukwa pale zikaenda kununuliwa magari ya Kichina, kwa kweli mimi roho iliniuma mno. Leo tungenunua hata Scania moja lingekuwa zima mpaka leo, kwa sababu guarantee yake ni miaka 20. Lakini watu wa manunuzi wakanizunguka zunguka huko, nikashangaa makuja magari ya Kichina hapa. Yamekaa miezi 6 yamekufa. Sasa mengine mtanisamehe. Manunuzi sijui huko wanafanya nini, wanafanya mambo gani, lakini wanatuyumbisha sana. Kwa yale magari yangekuwepo leo, ambayo ni gari la kisasa la takataka, lilikuwa linakuja lenyewe linakusanya, linabeba, linachakata, linakwenda kutupa huko mbali. Mwisho wa siku nikageukwa, wakanunua magari mengine ambayo hayana sifa ya kuwa nayo.
Mheshimiwa Mbunge, hili la taka wameomba maguba yarudi, na maguba tunayo pale, hatuna sababu ya kupingana na watumiaji wetu, lakini changamoto inayokuja ni kwenye uchangiaji wa fedha. Tutakuletea guba hapa dada yangu, watu watakuwa hawachangii, wanamwaga. Siku ya siku likikaa hapa kwako utaanza kulalamika. Kwa hiyo kubwa niombe nalo Mheshimiwa diwani na kamati yako na madiwani wengine ambao kata zao zinachangia ile shilingi 1000 ya kuondosha nini taka. Kwa Mheshimiwa Mbunge ni kuahidi maguba tunayaleta.
Vos FM.